Yes, bwana, tumekutana tena katika story nzuri kabisa, lakini story ambayo inamhusu Anko T Temba katika kipindi wani cha Tililika. Na wiki hii bila shaka utakuwa unataka kujua baada ya kuona wiki iliyopita ama siku ya kipindi kilichopita akizungumzia safari yake nzima mpaka Dar es Salaam, lakini pia biashara alianza vipi mpaka pale ambapo amefika. Unataka kujua mpaka sasa anamiliki kiasi gani? Kaa na mimi twenzetu tumsikie T Temba wiki hii ama siku hii ya leo anasemaje, lakini pia anawaambia nini vijana katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwekeza, wanaendelea kuamini kwamba kile kidogo ambacho wanacho kinaweza ikawafikisha sehemu kubwa zaidi na ya mbali zaidi. Unaweza kutukumbusha ni changamoto gani kubwa ambayo wakati unatua katika jiji la Dar es Salaam huwezi kuisahau na utabaki kichwa katika maisha yako?
Ile kuja hapa Dar es Salaam kuanza kuishi pale Ubungo kama chokora, ile kitu huwa haibanduki na inanipa sana hasira ya kuzidi kutafuta, kwa sababu nilikuja nikiwa sielewi moja wala mbili. Sasa nikawa nalala na wale mateja ambao wanakuwa nalala stendi, na maana na mimi nalala nao muda huo nakumbatia begi langu, nalalia begi langu. Sasa wakija wale site kufukuza watu, ina maana na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafukuzwa. Kwa ile kimbizana kimbizana na askari kwa sababu ya kukosa tu mahali pa kulala au mahali pa kuishi. Kwangu ile ilikuwa ni changamoto sana. Ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwa sababu hata mlo ulikuwa ni mgumu sana. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa tuna maji yale ya kandoro. Ukiwa na 500 yako unaishi, umechukua pakiti chako cha maji na maandazi yako manne, unakula, huo ni mlo kwa siku moja unaishi. Kwa hiyo kile ni kipindi ambacho siwezi kukisahau sana katika maisha yangu ya hapa Dar es Salaam.
Kwa sasa bila shaka biashara yako imebadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Vipi, una familia?
Bado sijaoa, sijaoa. Niko mbioni kufanya hivyo lakini bado.
Tutegemee lini?
Ile jambo la heri bwana. Kwa hiyo linapokuja linakuja na heri zake. Muda ukifika litakuwa tayari.
Muda ukifika?
Litakuwa tayari.
Kweli?
Kabisa mkuu.
Sawa, mimi nataka kufahamu pia Temba. Safari imekuwa ni ndefu sana, misukosuko imekuwa ni mingi sana, vijana wengi wamekuwa ni kama vile wanashindwa kufanya maamuzi. Bila shaka umesubutu, na anayekusikiza kwa sasa huenda kama alikuwa anafikiria kwamba nikitoka chuo nikatafute ajira moja kwa moja, huenda naye akata na shilingi 5,000 akaianza safari yake. Kwa sasa bila shaka maisha yamebadilika. Ukiachana na biashara ambayo unaifanya, mafanikio gani unaweza ukasema kwamba ukayazungumzia kutokana na biashara ambayo unaifanya?
Mafanikio ni makubwa kwa wanaonifahamu mimi, kuanzaji wangu kuanzia naingia hapa mjini mpaka sasa hivi vile ninavyoishi. Kwanza naishi sehemu ambayo naipenda, napataka, sio kwangu lakini naishi sehemu nzuri. Nina chombo changu cha usafiri sasa hivi na kuwa nasambazia bidhaa zangu, na pia naweza, yani niko huru kufanya chochote kile ninachokifanya kwa sababu hakuna kinachonizuia tena, kwa sababu tayari nilishajitengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo mtu au vijana wengi ambao wanakuwa hawana kazi au hawana ajira, wanakuwa wanategemea ajira, kitu cha kwanza wanatakiwa kuangalia, waangalie changamoto zilizopo mitaani wanapoishi. Fursa ziko nyingi sana, nyingi sana. Watu wanakuwa waangalie maeneo wanayoishi kuna changamoto gani. Unakuta mtaani hakuna genge. Watu wanatoka umbali mrefu kwa ajili ya kufuata genge. Mtu anafuata genge labda dakika 10 mtaani kwako, na wewe upo una 50,000 hujui ufanye nini. Ni makosa makubwa sana. Anza na kile kidogo ulichonacho, kitakufikisha mahali ambapo unaweza usitegemee kabisa kwamba ungeweza kufika hapo ulipofika.
Unatamani siku moja kuwa na mtaji wa kiasi gani, ama unatamani brand yako siku moja iwe na ukubwa wa kiasi gani katika nchi ya Tanzania?
I say kubwa sana. Na dream kubwa sana na hii brand. Natamani sio Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla ije kuifahamu hii brand. Yaani sasa hivi nimeshaanza kutoa bidhaa zangu mikoani, ina maana ni hatua nzuri ya kuanza kujitangaza ndani ya nchi yangu. Nikitoka hapo niingie sasa Afrika Mashariki, Afrika na Kati, yani niizunguke Afrika, baadaye nakuja na imiliki dunia. Ina maana chapa yangu na brand yangu itakuwa ni kubwa sana. Naam.
Anko Temba.
Yes.
Sawa. Hapo hapo. Baada ya wewe sasa kuwa sasa hivi una supply mikoani na nini, bila shaka wateja wamekuwa ni wengi sana. Ulishawahi kufikiria kuwavuta watu wako wa karibu ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine katika safari yako ya maisha kufanya kuwaweka karibu? Sababu tumeona siku hizi mtu anapopata nafasi anasema da, kuna mtu ambaye siwezi kumsahau katika maisha yangu, wacha nimvute huyu nimweke hapa, kwenda tukapita wote pamoja.
Hiyo ni kitu muhimu sana katika maisha yetu.
Uzuri mimi nashukuru watu wengi sana ambao nilikuwa na hustle nao, nilikuwa na fighting nao, wana maisha yao mazuri, wako na biashara zao, wako na kazi zao, wanaziendesha vizuri. Lakini inapotokea nimemkumbuka mtu ambaye alishasimama na mimi katika mazingira magumu, ni hilo sio swala gumu, ni swala la kumvuta tu, kuangalia labda anahitaji kitu gani kwa ajili ya kumsogeza mbele na kumweka katika mazingira mazuri. Hilo ni jukumu langu kwa sababu naye alishasimama na mimi wakati wa shida.
Bila shaka upo kwenye biashara na kuna watu wengi sana wanafanya biashara, wakubwa, wakati na level yako, na wengine wapo level nyingine, wengine wapo katika level za kimataifa. Ukitaja wafanyabiashara wakubwa hauwezi kuacha kuwataja. Ni mfanyabiashara gani ambaye siku moja unatamani kufika pale alipo au anakuvutia sana na anakupa yale matumaini, hamasa ya kuendelea kupambana?
Mtu ambaye alikuwa ananipa hamasa sana, nilikuwa namfuatilia sana, alikuwa ni marehemu Reginald Mengi. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa ananipasua sana kichwa, njia zake, uanzaji wake mpaka alipokuwa amefikia. Ndiye mtu ambaye nilikuwa namtazama sana, natamani kufika level alikuwa amefika yeye. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anani-inspire mimi leo kesho ni Reginald Mengi. Natamani sana kufika level alizokuwa amefika yeye. Naam.
Umeniambia hii si kazi ya ndoto yako. Ndoto yako ilikuwa ni kuwa nani?
Ndoto yangu ilikuwa si kazi ya ndoto yangu. Baada ya mimi kutoka katika mambo ya shule, wakati nasoma ndoto zangu zilikuwa nije kuwa daktari. Zikaja zikafeli hizo. Ina maana baada ya kufeli hizo, kuna wakati unajipa hapa katikati kwa ajili ya kuangalia nini unaweza ukafanya kikaa kama ndoto yako. Vinakuwa ni vingi sana vinajirudia katika kichwa chako, unakuwa uelewi ni kipi cha kusimama nacho, lakini kiuhalisia inafika wakati unaanza kusimama na kitu kimoja, unachagua kitu kimoja, unasema sasa hichi hebu acha kinifikishe mahala fulani. Kwa hiyo wanasema usibadili malengo, badili mfumo. Kwa hiyo mimi nimeamua kubaki na huu mfumo nilionao wa bidhaa hizi zinifikishe mahali fulani. Kwa hiyo sasa hivi ndo future yangu, biashara yangu ambayo nasimama nayo sasa hivi mwanzo mwisho ni hii. Labda nije kuongeza nyingine za aina nyingine huko mbeleni, lakini hii siwezi kuja kuiacha. Yaani ukisikia biashara mama basi ni hii.
Kwa maana hii huwezi kutoka kwa sasa.
Na hapana, sina mpango huo kabisa kutoka.
Lakini una mpango labda wa kutanua labda sehemu nyingine mkoani uwe na branch, ama kwa hapa Dar es Salaam uwe na branch tofauti tofauti ukiachana na hapa ambapo upo?
Ya, ni kuweka mabranch katika kila mkoa. Yaani kila mkoa kuwa na branch ya hizi vitu. Watu wasio wanapata tabu ile ya kuagiza vitu kutoka katika mkoa mwingine, kwa hiyo wapelekewe na mikoani kabisa huko huko. Ndio.
Watu ambao ni kila bidhaa inakuwa na watu wake maalum, kwa wameamini kwamba asilimia kubwa unajua walaji wangu ni hawa. Kwa bidhaa ambayo unaiuza, wewe unadhani asilimia kubwa ambao wanasupport biashara yako ni watu wa rika gani?
Rika unamaanisha nini? Jinsia, watoto?
Watoto, ni watu wa size fulani au umri fulani kwenda hivi ndio inalika sana.
Oh yeah. Watumiaji wakubwa wa bidhaa zetu bwana ni wadada, watoto wadogo na vijana wa kiume wachache, sio kivile, ila kwa asilimia kama 80 ziko upande wa kike, kwa sababu wao ndo wanapenda vitu vitamtamu zaidi kuliko hata watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kike, namaanisha wadada, even wamama na watoto wadogo.
Safari imekuwa ni ndefu sana. Kijana ambaye ameshindwa kusubutu, neno moja kwa kabla tujamaliza.
Achukue hatua. Achukue hatua pale alipo. Siku zinaenda mbele, hazirudi nyuma. Kwa hiyo pale alipo achukue hatua aende mbele.
Ukimwona kijana amekaa tu amemaliza chuo na ana nafasi ya kufanya kitu, wewe unakuwa unajisikiaje?
Vibaya sana, sorry. Yaani nakuwa namsikitikia sana. Naam, nakuwa namsikitikia sana kuona kijana amemaliza chuo, amekaa mtaani anasubiri labda kazi, anasubiri ajira tu. Kwangu hayo ni masikitiko, kwa sababu bado naamini anaweza kufanya kitu nje ya kusubiria ajira. Yes. Ajira siku hizi sio kitu cha msingi sana. Ni ujuzi wako na utaalamu wako unaweza kukufikisha mahali fulani. Naam.
Bila shaka ambaye amekufuatilia sasa kupitia Tiririka ya Simamia TV kuna kitu atakuwa amejifunza kutoka kwako. Neno moja kwa wale ambao wamekutazama na wamekusikiliza, bila shaka kwa ufupi watakuwa wamepata ile brief ya Uncle Temba ni nani, anafanya nini na anatamani kuwa nani siku moja, lakini pia usubutu wako katika biashara ndio umekufanya wewe hapo ulipo. Kitu kimoja kwa Watanzania.
Oh, hebu rudia tena.
Neno moja kwa Watanzania. Vijana wa rika lako.
Cha kwanza kwa vijana, kitu ambacho naweza kuambia, tunaambiwa vijana ndo taifa la kesho. Kwa hiyo sisi ndo watu ambao tunaweza tukaitengeneza kesho yetu. Kwa hiyo huu ni wakati ambao kijana, ninazungumzia wale ambao wana miaka 19 na kuendelea mpaka miaka 38, Hapo ni nyakati ambazo unalikuwa kucheza vizuri sana. Usikubali kijana huo wakati ukupita ukiwa hujafanya kitu chochote cha maana. Yaani lazima huo ukishafikisha miaka 23, huo umeshajitambua wewe ni nani na unataka kufanya nini na kukufikisha wapi. Sio mpaka inafika miaka 25 bado hauna mwelekeo wowote. Hilo ni kosa kubwa sana. Naam.
T, baada ya miaka mingapi unatamani kujiona ukiwa katika level tofauti na hapa ulipo? Sasa hivi umesema una usafiri na bila shaka bado hujajenga, kwa sababu umesema bado unaishi kwa mtu, lakini unafurahia pale ulipo ambapo unaishi kwa sababu ni moja ya sehemu nzuri kwa upande wako. Kwa sasa ulipofikia, unatamani kuona baada ya miaka mingapi unakuwa step nyingine?
Hapa nikipata miaka 5 tu, natamani yani hii nchi nzima yani ziwe zinafahamu, iwe inafahamu Anko Temba ni nani.
Imjue. Miaka 5.
Miaka 5 tu inanitosha ya kufahamu. Yani ni kama muhula wa rais tu. Miaka 5 tu nchi itakuwa inafahamu mimi ni nani.
Na hapo ndo itakuwa ni pale kumpata Temba pia sio ile kila rahisi. Unakuja tu kwenye branch unauliza, unaambiwa katoka kidogo.
Ya kunipata kwa wakati huo hatujui, lakini inakuwa sio rahisi sana kwa sababu nitakuwa na ni ubize zaidi ya ambao nitakuwa nao kwa sasa hivi. Kwa hiyo yani kwa sababu yani kuniona itakuwa ni ngumu kwa sababu nitakuwa busy sana na kazi zangu tofauti na ule urahisi wa kunipata kwa sasa hivi.
Swala la kizushi naomba tumalize na hili. Bila shaka hakuna ambaye hana ndoto ya kuwa na mwanamke na kuwa na familia, kuanzisha familia. Kwako vigezo gani unaangalia kwa mtu ama kwa mwanamke mpaka kuwa katika mahusiano, lakini pia kuwa mama mlezi wa watoto wako? Hakuna mtu ambaye hana ndoto ya kuwa na familia, ikimaanisha mke na mume. Kwako ni vigezo gani unavitazama kwa mwanadada mpaka kuhakikisha kwamba huyu ni mtu ambaye naweza kwenda naye katika safari yangu, lakini pia anaweza kuwa mama bora wa watoto wangu?
Cha kwanza viko vingi mzee, viko vingi. Cha kwanza awe mrembo anivutie mimi. Awe mrembo anivutie, awe na hofu ya Mungu. Nadhani hilo swala ni muhimu sana kuliko vyote. Awe na hofu na Mungu, mwaminifu, mchapakazi, sio lele mama. Ambao tunaishi tunaoa kaka.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda bro.
Simba Yanga.
Pressure baba.
Fresh hapo ni Simba au?
Pressure. Simba chama la wana, sema maumivu.
Maumivu. Tumeona chini hapa Piga Guardiola Juma Mgunda mambo yanaenda.
Yanaenda, yanaenda, kwenda yanaenda. Sema tu upepo hujakaa vizuri kwa upande wetu wa mwili. Kwa
Sawa bwana, kwa mimi nikushukuru sana kwa timu yako. Bila shaka timu nzima ya Simamia TV itakuwa imeenjoy, lakini pia fans wote wa Simamia TV kupitia Tiririka bila shaka watakuwa wamejifunza. Lakini nataka utoe, nakupa nafasi ya wewe kuweza kuongea na wateja wako, kuambia bidhaa yako inapatikana vipi, wanakupata vipi. Bila shaka kuna wengine kama ambavyo umetoa nafasi kwamba unatuma mikoani, wanaweza wakapata nafasi ya kukuona wakataka kujua wanapataje bidhaa yako.
kwa tunapatikana Instagram kwa jina la Anko Temba Product, yani Anko Temba. Unaingia Instagram unaandika anko_temba. Unaweza ukaingia Google ukaandika Anko Temba Product, itakudirect moja kwa moja mpaka kufika ofisini, au pia namba za simu ziko pale, utaona website, utagusa itakuleta moja kwa moja. Kwa hiyo ni Anko ya Kiswahili, ile ANKO Temba Products.
Bidhaa ya chini bei yake, yani bidhaa ya bei ya chini ni shilingi ngapi?
Bidhaa ya bei ya chini kwa bei ya jumla ni 800. Kwa hiyo tunazo za 800 ambayo ukitoka 800 inakuja ya 1000, inakuja 1600. Ya 800 ni zile ambazo zinauzwa 1000 kwa rejareja. Na ile ya 1000 kwa rejareja tunauza na 1500. Ile ya 1600 kwa rejareja inauzwa 2000 mpaka 2500. Naam.
Shukrani sana, niseme bila shaka watu watakuwa wameenjoy na wamefarijika. Una cha kumalizia?
Nawapenda sana. Asante kwa support yako mkuu. Asante kwa kufika ofisini kwetu.
Shukrani.
Naam.
Nipe sasa zawadi moja.
Muhimu lazima upate mkuu. Ukishamaliza hapa lazima uchukue mkuu.
Bana, asante sana. Mimi naitwa Mr. Piala presenter Muhsin Kimonje. Hii ni Simamia TV, lakini kubwa ilikuwa ni Tiririka. Tumesafiri kutoka mkoani Kagera. Kubwa ni kuendelea kuzungumza na vijana, watuambie kipi ambacho wanakiona haswa katika vijana wa sasa ambao wanashindwa kusubutu katika kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao. Kubwa sio kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Tukutane wakati mwingine tena. Asante na kwaheri.
Simamia TV, chama la.